Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa masomo yangu, leo ninawaletea klipu inayosema limbwata ya hatari, limbwata nyepesi lakini ya hatari sana katika kufanya majambos ya kurekebisha wale wanakuwa maguruguru. Kuna wanaume maguruguru, kuna wanawake pia maguruguru. Unaweza ukafanya tu, ni kitu simple sana, lakini kinaweza kikakusaidia kulinda mji wako, kulinda ndoa yako, kulinda mapenzi yako. Umeona bwana, ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia sana sana sana. Asante sana bibie, usije ukasikiliza hii clip alafu ukanikadimija. Asante sana. Niliwapa ofa ya pete, fimbo, vidani pamoja na kadhalika, lakini pete hiyo imeisha. Ofa hiyo imeisha, lakini leo nitawapeni ofa nyingine ambayo nilisema kwamba kuna dawa au azma kidogo sana niliyoitengeneza kwa ajili ya mvuto wa biashara, mvuto wa biashara, mapenzi, kuolewa, bwana we, kilingeni na kadhalika. Yaani jinsi utakapohitaji kuweza kuitumia wewe ndivyo itakapokufanyia kazi. Niliwaambia nimetengeneza azma kwa kutumia ngekewa. Hiki kitu ni kitu ambacho nilikutafuta ni muda mrefu sana, lakini baada ya kuwa nimekibahatisha kukipata, basi nikaona niwatengenezee watu ili waweze kupata wepesi katika shughuli zao, katika biashara zao, katika utafutaji wao. Na pia azma hii inaweza kukusaidia katika masuala ya usanii, masuala ya kuvuma, unataka uvume, masuala ya mgodini, masuala ya kuolewa, biashara haziendi, na pia ofa hii ya azma hii inauza shilingi 500,000, lakini utapewa dawa ya kujisafisha na dawa ya mvuto. Unajua, unaweza ukawa umejisaidia alafu ukajipaka mafuta, utanukia vizuri kwa dakika mbili, alafu itakata ile harufu tena, itarudi ya kale kale ka mzigo kunukia. Waweja sana I am Soda ya Ngeni. Asante sana I am Soda ya Ngeni. Kwa hiyo ndugu zangu, katika swala la azma hii unapewa dawa ya kuondoa giza, unapewa dawa ya mvuto, ndipo unapopewa na hii azma yako. Utapewa vivi vingine free, ndio maana ya ofa yake. Ndio maana ya ofa yake. Na pia vile vile azma hizi zimefanyiwa dua kali sana. Azma hizi hazitaki ufyonofyongo. Fyonofyongo, yani kama umefanya mambo ya upendo, usiguse kabisa azma yako mpaka utakapomaliza kuoga, la sivyo itakutoroka, itapotea, aidha itakuwa haifanyi kazi utakapoishika ukiwa katika mambo ya upendo. Unaweza azma hii ukawa nayo ukatundika katika biashara yako, na pia azma hii unaweza ukawa nayo mfukoni. Pia azma hii unaweza ukaweka katika wallet yako, itakusaidia sana. Kitu kingine, watu wameuliza sana kuhusu jinsi ya kuweza kuzimua hizi pete. Pete hizi ziko mara tatu. Kuna pete ya lingi ya 100,000, kuna pete ya 150,000, kuna pete ya jicho ya shilingi 500,000. Asante sana, ya shilingi 500,000. Kwa maana ya kwamba hii ya 500,000 ni mjarabu sana katika masuala ya kuweza kuvuta kiumbe au kuvuta kitu chochote ambacho unachokihitaji, ili mradi tu ukakisoma kitabu chake vizuri. Na pete hizi pia zina masharti. Unapotaka kuiamsha pete hii inatakiwa labda kama umeharibu bahati mbaya, basi unaweza ukaichinjia, kisha maliza kuichinjia unaisafisha kwa kutumia maji ya limawa.
Limawa au ndimu unatumia kuisafisha kwa ajili ya kuondosha ile nguvu hasi. Na pia vile vile unaweza ukawa hujaiharibu, lakini ukahisi kabisa kwamba ninachokifanya sasa hivi kinakuwa hakiendi, basi chukua maji ya limawa, tia na chumvi ya mawe angalau hata tone nini punje moja au mbili, basi tumia, itakusaidia kuweza kuamsha pete yako. Hata kidani vile vile unaweza kukisafisha kwa njia hiyo au kwa namna hiyo pia. Asante sana. Na kuna wale wengine ambao unakuta kwamba labda wanahitaji masuala ya njozi kwa kutumia hiyo pete, basi unaweza ukaitumia. Ila kama unahitaji labda njozi na bado njozi unaitumia pete haiji, basi jua kwamba una kasoro fulani. Chukua mzizi wa malando, mzizi wa viazi vitamu, kiazi kitamu, basi chukua ule mzizi uwe kama vile unavilingisha katika ile pete yako, basi unaweza unachokitaka lala. Na kama kuna mtu anakuja nyumbani kwa nia mbaya, utamuona moja kwa moja live binichenga. Asante sana kumisikiliza Soda ya Ngeni. Asante sana. Na pia vile vile kwa wale wa kitabu cha miujiza, kitabu chekundu, Black Magic. Black Magic yenyewe iko peshi. Yenyewe iko complete. Basi kama unaona kwamba nafanya hii kitu mbona hakijibu, basi chukua hiyo hiyo mzizi wa viazi vitamu, basi viringisha moja kwa tengeneza kama vile kata, tia katika kitabu chako, kifunge vizuri na kitambaa chekundu au cheupe. Unaweza kaanza cheupe ndani halafu kikaja chekundu juu, basi lalia kama vile mchago kitandani, basi utaona insha Allah hiyo inaweza kuweza kufungua kabisa fi idhnillah. Vitu vingine ni vitu ambavyo vya kuweza kuangalia kwamba ni nini ninahitajika, mwili wangu ukoje, kuna nini, kuna jambo gani, basi unaweza kuuliza pete yako na inaweza ikakupa majibu. Pete hizi na zenyewe zinaleta kinga, mvuto, kuvuma, kupendeka na kadhalika. Umeona, inaweza ikaleta kuvuma, kupendeka, kinga, kwa sababu pete hii ina hatamu Suleimani ambayo inamiliki kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kuna Maimuna Burkhani Yahudi, kuna Shemkhurushi, kuna nani huyu Madhibu, kuna Abanur. Umeona wote wale wanaomiliki zile siku wapo katika pete hiyo. Halafu kwa ndani imeandikwa Baduh Ajhazati, Batwada Zahaja Waahi. Ni tarasimu moja kubwa sana tena sana tena sana. Tafadhali nina rekodi, wewe unaipiga simu na unasikia kabisa na rekodi. Sasa unarudia rudia tu, si unataka nikublock? I'm sorry. Umeona bwana, kwa maana ya kwamba unaweza ukatumia njia hiyo pia kwa ajili ya kuweza unachukua pete yako unaitia katika glasi ya maji. Kisha tia katika glasi ya maji, unanuia, unawasha mishumaa mwekundu, mweusi, mweupe na kijani. Halafu kisha unaomba nguvu katika hiyo pete. Umeshaitia katika maji, unaomba nguvu za pete zikusaidie kujua kitu moja, mbili, tatu. Kisha acha hapo hapo ilale, lakini iwe ndani ya pentagram. Mfano kama hii pete ya Sako ina nguvu sana. Sote tunauza bei kidogo, lakini ikifika mwezi wa kwanza pete zitapanda, kwa sababu saizi utengenezaji wa yale material inakuwa ni very smart, yani ni magumu sana kuyapata. Isitoshe pete yenyewe kabla haijafanyiwa dua inapikwa kwa kutumia dawa. Dawa yake, kuna dawa special ya kuipikia pete ili iweze kujibu na kuleta mvuto na kinga na kadhalika. Asante sana. Kwa hiyo pete ofa yake imeisha, inabaki kuwa 150,000. Kuna ya 500,000 kiboko yao ya jicho na kadhalika, na kila pete imeshaongezewa nguvu. Asante sana. Tunarudi katika mada yetu na somo letu husika, somo la mahaba, mambo ya upendo. Unataka una mwenzio, Mpenzi wako unahitaji akupende zaidi na zaidi na zaidi ili kudumisha upendo. Kwa sasa hivi kuna watu ambao anaingia katika ndoa ili mradi tu, anaingia katika ndoa ili mradi tu. Sasa utakapokuwa mfano unachukua dawa kutengeneza ili mwanamume wako awe zombi, mtakula wapi? Mtashindwa, mtakosa pakula, kwa sababu atakuwa mnakaa mnatazamana tu sasa. Badala ya mwanamke akatafute, mwanamume akatafute, aidha kama utampaka mradi kakuwa fanya hivi na hiki na hiki. Hivyo ndiyo maisha yanavyotaka namna hiyo. Waweja sana. Na dawa hii ni dawa ni simple sana, lakini ni dawa mzuri sana ambayo inaweza ikakusaidia katika kumdhibiti mpenzi. Unafanyaje? Chukua nyuzi ya kanguo kake kandani kale kadogodogo, na ya kwako chukua kale kanguo kadogodogo, halafu pia unachukua kanguo kale mmefanyia mambo ya upendo, mambo ya upendo. Umeona, kama mmefanya mambo ya upendo, kale kanguo mkatumia kusafisha safisha jasho ile ya sehemu ya chumburueni. Umeona? Basi unachukua kale kakitambara, unakuwa umeshachukua zile nyuzi zile, unazizungusha kwenye haka ka mdudu kanaitwa itwentuketa kakishenyankwi yesukuma bagita naka kakishenyankwi. Umeona? Unaviringisha vile vinyuzi pale, alafu unachukua hiyo nini kale kanguo kale ka mambo ya upendo kale mlikufanyia mambo ya kujifutafuta mambo ya jasho yale ya chumburueni, basi na kenyewe unakafatisha juu yake, unatafuta ka nini ka kitambaa kokote keusi unaweka juu yake, unafunga kabisa. Unapokuwa unafunga, unafunga kwa manuizi na vizuri kabisa, ili hiyo dawa isikipaye kusipai, yaani isiishe nguvu. Funga kwa kutumia waya. Kisha ile dawa hiyo uliyoifunga hiyo, nenda kwenye kabati au kwenye nguo au sehemu yoyote, mradi iwe ndani ya nyumba, zika. Na kama mko kwenye kijiji ambapo unajua kabisa kwamba sasa hapa ni nyumbani kwangu, hawezi kutoka, siwezi kutoka, siwezi kuhama, basi toboa sehemu, fukia. Umeona, akili itabaki kwako, atakupenda. Mambo ya kwenda kunyolonyomba nje yataisha. Hii dawa ni dawa mzuri sana. Usisahau kusikilabu unapokuwa unasikiliza video za Babu Haji, sikilabu pale pa, alafu utaona kama kengele kengele kale na kenyewe kabonyeza ta, ili kusudi nikiendelea kutoa masomo yangu unaendelea kuyapata. Wabeja sana, asante sana. I am Soda ya Ngenyi. Thank you very much. Kwa wale mnaohitaji nini hii, mnaohitaji hizi hirizi hizi azma, basi unaweza ukapiga namba ni 0767 393934 ili kupata msaada. Wengi wanalalamika sipokei simu, lakini na mambo mengi sana nayokuwa nikiyafanya. Sasa kama unafanya mashughuli halafu kuwa busy na simu, mara una chat, mwingine yumo humu Tanzania anatuma message WhatsApp, what is my name? Yaani hizo message za hivyo uwaga sijibu. Piga simu ujibiwe. Hujapokelewa na Babu Haji, piga simu ya 34 utajibiwa inshallah, au piga simu hiyo ya 14 utajibiwa inshallah taala. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.